Hello, hello Tanzania, habari za wakati huu popote pale ulipo, ukiendelea kufuatilia kipindi chetu pendwa kabisa katika chaneli yetu ya hii ya michezo, na leo tutakuja kudiscuss mada pendwa kabisa. Leo nafikiri tutakuwa ndani ya nchi yetu tukidiscuss mambo mawili ambayo yanaendelea kushika kasi katika vyombo mbalimbali vya habari na katika vijiwe nongwa vya hapa mjini, Simba Day, Yanga Day au wanasema Mwananchi Day. Kila timu nafikiri imefanya maandalizi ya kutosha kuelekea katika siku hizo ambapo tunaona vilabu hivi vina kawaida ya kutambulisha wachezaji wao, mabenchi ya ufundi na vitu vingine mbalimbali. Lakini kabla ya yote, bwana mchambuzi, habari za wakati huu ndugu yangu?
Naam, naam. Bwana Mungu anasaidia, Mungu ana bless, ni njema kabisa kwa upande wako.
Kuna vitu viwili, ubaya ubwela, alafu upande wa pili wanasema nyinyi hamuogopi.
Naam, naam. Ndio. Wa pili, yes.
Na kama unavyojua ni siku ambazo zinakuwa zina pressure kubwa kwa mashabiki, kwa wachezaji, kwa sababu timu inaonyeshwa na mashabiki wanajaribu kuangalia kwamba katika msimu unaokuja wataenda kwa staili gani.
Ndio. Naam, naam. Naam, naam.
Swali langu la kwanza kabisa, tutegemee kuna kitu gani au tutegemee kutoka kuna nini katika siku ya Mwananchi au siku ya Yanga Sports Club ambayo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 4, na tutegemee nini kutoka katika siku ya Simba Day ambayo itakuwa ni Jumamosi?
Naam. Ya kwanza nafikiri mambo ambayo tunategemea kuyaona Simba Day na siku ya Mwananchi, ya nafikiri ni yale ya kila siku, tutegemee kuona surprise pengine wakitambulisha wapya tunafahamu, unajua, lakini pia tutegemee kuona show za wasanii mbalimbali, unajua, kuna kama leo Yanga Harmonize alikuwa pale anaintroduce ngoma yake mpya ambayo itachezwa siku hiyo, unajua, lakini pia Simba tayari amesema kwamba Chino Kidd atakuwepo pale, atakuwepo Alikiba, unajua, tutegemee vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tutegemee mechi ambayo mwisho wa siku kwa upande wa Simba nafikiri wao watacheza na Vitalo, lakini pia kwa upande wa pili Dar es Salaam Young Africans wao watakipiga na nafikiri na hawa Red Arrows kutoka nchini Zambia.
I see. Red Arrows wa Zambia. Okay.
Naam.
Tunaona Yanga kikosi chao wamekiboresha kwa kuleta baadhi ya wachezaji kutoka timu mbalimbali, wamemuongeza Chama, wamemuongeza Baleke na baadhi ya wachezaji mbalimbali, na wakati Simba kuna karibia asilimia 80 ya wachezaji wapya wakijaribu kutengeneza timu yao mara baada ya wachezaji mbalimbali kwenda kutafuta changamoto sehemu nyinginezo.
Naam. Naam, naam. Wapi wewe? Naam, naam.
Unafikiri hizi timu mbili za Simba na Yanga ambazo zitatuwakilisha katika michuano mbalimbali ya kimataifa, Yanga klabu bingwa alafu na Simba kombe la shirikisho, je, usajili waliofanya unaweza ukakidhi mahitaji yao au malengo yao kufikiwa?
Naam. Naam. Naam, naam. Ya nafikiri kwamba tukianza na Simba Sports Club, nafikiri usajili wa Simba ni tofauti kidogo na wa Yanga. Simba amefanya usajili mkubwa, lakini kimsingi wachezaji wengi hatuwafahamu, hatuko familia nao Afrika Mashariki, unajua, japo kwa sisi wachambuzi tumewafuatilia, tumewaona, lakini wachezaji watu waliokuwa wengi hawafahamu.
Kabisa.
Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans usajili wao umefahamika, ni Pilarti, unajua amechukua Chama, hakuna simfahamu Chama, amechukua Prince Dube, hakuna simfahamu Prince Dube, amechukua Jean Baleke, hakuna simfahamu Baleke, na top players. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo usajili wa Dar es Salaam Young Africans tuseme kwamba tayari ni mkubwa na unafahamika na watu wengi wana mategemeo makubwa sana na Yanga kufanya vizuri kukompea na Simba ambao kimsingi usajili wao bado watu wanasubiri, kwa sababu kimsingi ni wachezaji wao wengi hatuwafahamu na wametokea sehemu mbalimbali kuacha na Yanga.
Duke Abuya. Simba atacheza na Vital'O, wakati Yanga atacheza na Red Arrows kutoka Zambia.
Naam.
Tunaweza tukasema kwamba ni vipimo sahihi kwa hizi timu kupima vikosi vyake na sajili walizozifanya, kwamba je, hizi timu walizozichagua zitakuwa ni vipimo sahihi kabisa.
Naam.
Kwa upande wako na unalionaje?
Nafikiri wameangalia mbali sana kwa sababu unapokuwa unachukua timu ya kupimana siku ya mwisho kutoka kwenye msimu mpya, lazima uchukue timu ambayo kimsingi haitakupa headache. Haitakupa headache, ni timu ambayo kimsingi kucheza nayo unaweza kupata matokeo mazuri ambayo kimsingi yataendelea kukupa faraja kuelekea kwenye msimu mpya. Huwezi kuchukua timu kubwa sana pengine ukaja na kutokea mtu yake Kaizer Chiefs kule kwa South Africa kwa changamoto. So nafikiri Simba kumchukua Vitalo kutoka nchini Rwanda ni kipimo sahihi kwa kuelekea msimu mpya, lakini pia Young Africans kuwachukua Red Arrows. Kumbuka ni mabingwa Kagame, unajua? Mabingwa Kagame ya Red Arrows ya mwaka huu, mabingwa Kagame ambao siku hizi Simba na Yanga walikataa kushiriki, unajua jana kwa ni majiant kwamba wanaona kama ni michuano ya sijui ya mbuzi, kwa hiyo wakachana nayo.
Mwaka huu walijitoa.
So kwa hiyo nafikiri ni kipimo sahihi kwa sababu hatuhitaji sana kupata timu kubwa zaidi ambazo kimsingi zinaweza zikakupa matokeo ambayo kimsingi akaweza kutupa hofu kama pengine hatujajiandaa vizuri.
Simba wamefanya sajili nyingi kama ulivyosema, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hatuelewi hatima yao.
Naam.
Hapa nafikiri kwa wale watu ambao wanafuatilia michezo, nafikiri watakuwa wanafuatilia kwa karibu sana sakata la Kibu Dennis au wanasema Kibu Denga, Kibu D.
Yeah. Kibu Denga, yes.
Je, tutegemee kwamba Kibu Dennis ataonekana katika tamasha la Simba Day kwa sababu bado afisa habari wa timu yao amesema kwamba bado ni mchezaji wao na wanatarajia kutambulisha wachezaji wao siku ya Simba Day. Je, tutarajie kumuona Kibu Dennis katika tamasha la Simba Day siku ya Jumamosi?
Nafikiri ni ngumu sana kwa sababu kwa mazingira yaliyopo ya Kibu na Simba ni ngumu kumwona Kibu siku ya Simba Day kwa sababu kama unafahamu kwamba wenzio walienda Misri kwenye pre-season lakini hakuwepo na kutoa taarifa rasmi, ikawa inasemekana yuko Ulaya, Norway anafanya trial, lakini hakuwa hajaambia timu rasmi kama yuko wapi. Wakamwalika mara pili mara tatu aje, lakini hajakuwepo. Unajua, kwa hiyo nafikiri mchezaji, tunasema kwamba mchezaji anabakia kwa mchezaji na timu kama mpaka mzazi, lakini simuoni kama Kibu Denis atakuwepo kwenye siku ya Simba Day, na akiwepo siku ya Simba Day nafikiri Simba atakuwa kidogo nao wamejishusha, kwa sababu tayari hawajatoa information rasmi kwamba amerudi na namna gani vipi. So nafikiri Kibu Denis kwa upande wangu mimi sidhani kama tutamuona tarehe 3, nafikiri tarehe 3 tutaweza kumuona pale Simba Day, sidhani kama tutaweza kumuona.
Kwa sakata la Kibu Dennis linanikumbusha wimbo, kuna wimbo mmoja unasema maamuzi yako ni matokeo ya kesho, chagua vyema upate vyema.
Ya kesho.
Sasa unafikiri kwamba kwa upande wa Kibu Dennis kwa jinsi anavyoenda, unafikiri kwamba unaweza ukawa ni mwisho kabisa wa Kibu Dennis katika career yake ya soka?
Naam. Naam. Ni ngumu sana kusema hivyo, lakini inategemeana pia na mzazi wake ambaye Simba Sports Club. Unajua mambo sasa yameendelea kuwa makubwa. Tunakumbuka hata sakata la Faisali, jinsi anatoka Yanga anakwenda Azam kwa mbinde sana mpaka mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akaamua kuingilia kati, ndio basi Yanga akamruhusu akaenda zake Azam.
Mpaka mama aliingilia kati.
Lakini pia tunakumbuka sakata la Prince Dube akiwa ameachana na Azam kimagumaji sana, na sisi yuko Dar es Salaam Africans. So nafikiri hata Kibu Denis nafikiri kama Simba akiamua kukaza, nafikiri inaweza kuwa ni mwelekeo mbaya kwenye kari yake ya soka.
Tuachane na swala la Kibu Dennis.
Naam.
Msemaji wa klabu ya Yanga tunafahamu Haji Manara Bugatti alifungiwa na shirikisho la soka kutokana na vitendo vyake vya utovu wa nidhamu kwa karibia miaka 2 amefunguliwa.
Naam. Miaka miwili. Naam.
Sasa tutegemee nini kwamba Haji Manara El Bugatti kwa upande wake kwamba ataongeza kitu gani katika siku ya mwananchi, kwa sababu tunamjua yeye ni mtu wa shamla shamla kidogo.
Naam. Shamla shamla sana.
Tutegemee kitu gani kutoka kwa Haji Manara katika siku hiyo?
Nafikiri ni hamasa kubwa ambayo Haji Manara nayo jinsi ya kuzungumza wachezaji wake. Tunafahamu tu kipindi kile yuko Simba na kuintroduce wachezaji akaja Yanga. So nafikiri Haji Manara ambacho kimsingi tukawa kiongeza kwenye siku ya mwananchi, nafikiri ile hamasa kubwa ambayo yeye anao kimsingi. Unajua kila mwanadamu ana tunu ambaye atakuwa na Mwenyezi Mungu, hata kujaribu hivyo hivyo kusaidia. So Haji Manara nafikiri uwepo wake ni kuweza kunogesha sherehe hii ambayo kimsingi tayari ameanzisha, na hata kama nilivyoongea hapo nyuma, leo yeye ndo amekuwa na Harmonize pale wakielekea wakitambulisha wachezaji ambao kimsingi wasanii ambao watakuwepo hiyo tarehe 4. So nafikiri Haji Manara kwenye hamasa kwa soka Tanzania, nafikiri bado anabakia kama ni very unique.
Siku mbili au siku tatu zilizopita tuliona aliyekuwa msemaji wa Yanga lakini bado ni msemaji wa Yanga Ally Kamwe.
Naam. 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 Naam.
Tunasema kwamba aliandika barua katika mitandao yake ya kijamii akijitangaza kwamba amejiuzuru.
Yes.
Alafu kesho yake tukamwona ameongozana na Haji Manara kwenye press conference.
Manara kwenye press conference.
Sasa hii inakaeje kaeje kwamba mtu amejiuzuru jana, kesho tunamwona kwenye press conference na anaendelea kufanya kazi Yanga pale?
Na kibaya zaidi hawakuweza kuruhusu swala lolote kutoka kwa waandishi wa habari kuweza kuuliza nini kimetokea. Unajua? So kama ulivyofahamu, kama ulivyosema, Ally Kamwe alitweet kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana yeye amejiuzuru nafasi aliyokuwa nayo pale Dar es Salaam Africans, ambayo ilikuwa ni usiku, lakini kesho yake kama ilivyokuwa Yanga kwa mara ya kwanza wakiongelea swala lao la siku ya mwananchi, akawepo na Haji Manara. So nafikiri tunasema tunaweza kusema ni utoto, Unajua mtu kama yule tayari amejenga profile yake kubwa, ameaminika na timu kubwa kwa miaka mingi, ambaye Manara alikuwepo benchi, amefanya kazi kubwa sana, alafu inatokea tu from nowhere unasema kwamba wewe umejiuzulu. Hivi maana kujiuzulu mimi nafikiri ni kitendo cha kuachia muda, yaani kuachia nafasi muda kuendelea. Lakini kama mkataba wako umeisha, kwa sababu bwana mkataba wangu umeisha, mimi ngoja nitafute changamoto sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
So lakini kwa alichokifanya Ally Kamwe nafikiri ni utoto, japo tayari ameshakuwa mtu mkubwa kwenye media na anafahamika vizuri sana. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans kuna vitu nahisi wanatuficha. Na hisi pengine baada ya kuandika vile dogo alikuwa serious, rais akamwita kama rais wa Yanga akaongea naye, kwa sababu rais alipoulizwa akasema bwana, issue ya Ally Kamwe ikoje? Sasa mimi sina taarifa kama amejiuzuru na sina taarifa yake mezani kwamba anaondoka Yanga. So nafikiri pengine rais alimuita akaweza kumuelezea kijana kwamba bwana tulia, tuweze kuendeleza gurudumu mbele la timu yetu ambayo kwa sasa hivi kwenye piki, tusirejeshe nyuma kwanza kutoa makano mengine ambayo kimsingi yataanza kuturejesha nyuma ambako tushatoka. So mimi nafikiri Ally Kamwe alifanya issue ya utoto, lakini bila shaka nafikiri viongozi wakubwa Yanga pengine akiwepo rais aliweza kumrudisha kwenye reli.
Tukiachana na hayo mambo lakini bado hebu tujaribu turudi nyuma kidogo tuangalie pre-season.
Naam.
Simba waliweka pre-season yao kule nchini, timu za daraja ya pili na timu nyinginezo, na mechi zao ingawa hatukuziona moja kwa moja, tulikuwa tunaona matokeo tu, wasemaji wanataja Simba amecheza na Telecom na watu wengineo, na Yanga nao walienda kule South Africa katika kile kikombe cha Toyota nafikiri kilikuwa kinadhaminiwa pale, wakaenda wakacheza na wakaweza kutoa kombe lao wakarudi na hilo kombe.
Naam. Hatukuziona, yes. Matokeo, yeah. Yeah, naam.
Katika pre-season hizi mbili tunaweza tukasema kwamba ni klabu gani ambayo imefanya pre-season ambayo kidogo imewaweka tayari kwa ajili ya kupigania nafasi ya kuwa mabingwa wa msimu huu unaokuja?
Naam. Ya, nafikiri kila timu ilifanya pre-season kutokana na demand yake inayohitaji. Kama tulivyoongea hapo awali kwamba usajili wa Yanga kimsingi tunaofahamu tukiwa wengi, na timu ya Yanga kimsingi bado ni ile ile tuseme, hakuna wachezaji wakubwa waliobakia ambao kwa kama kina Aziz Ki wapo, kina Nzengeli wapo, kina Pacome wapo, kina Diarra wapo, kimsingi kina Aucho wapo. So kimsingi timu ya Yanga tunasema kwamba wachezaji wengi ambao kimsingi wamekuwa kwa matokeo wanabakia. So ndio maana hata walipoamua kwenda kucheza na wale Augsburg wa Jerumani kwenye South Africa, lakini pia of course wakapoteza 2-1, wakaza na Kaizer Chiefs wakashinda goli 4-0. Nafikiri Yanga wao nafikiri walikuwa wanaendeleza pale walipoishia, so season yao ilikuwa nzuri sana, lakini kwa Simba nafikiri wanajenga timu. Simba wanajenga timu kiasi kwamba wangesema watafuta timu kubwa ambayo kimsingi ipo hivi zaidi yao, pengine leo hii mambo yangeendelea kuwa sio mambo.
Mi nimalize kwa kusema kwamba Mungu anagawa masaa kwa watu wote sawa sawa kabisa. Simba alipewa muda wa kuandaa timu yake kwa ajili ya pre-season na kwa ajili ya michuano itakayofuatia ya ligi, michuano ya ndani na michuano ya nje, na Yanga na wenyewe wakapewa muda huo huo. Kilichobaki ni kuangalia sasa, je, Yanga watavuna nini, Simba watavuna nini katika msimu huu unaokuja? Na vitu vyote nafikiri tutaanza kuangalia siku ya Simba Day ambao wanasema ubaya ubwela, alafu na Yanga wanasema nyinyi hamuogopi.
Ubwela.
Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bye.